Assalamu alaikum my guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kwa majina naitwa Madam T, ndio mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutazungumza kuhusiana na swala zima la mabaibui. Mabaibui sasa hivi yamekuwa ni magauni, yaani sasa hivi yamekuwa kama ni magauni lakini ni mabaibui. Kwa hiyo tutadeal hapa na mabaibui, usiondoke katika video hii, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Then kuna aina nyingine za mishono ambazo nitakuonyesha, lakini hususan katika video hii tutadeal sana na mabaibui ya kisasa. Tutadeal kutoka juu mpaka chini na mabaibui haya yametoka katika nchi gani. Kwa hiyo tunakuwa tuna mishono ya nchi tofauti tofauti. So stay with me kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii, usiondoke, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ya mabaibui. Lakini pia unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mchakato bado unaendelea wa kupiga kura kwa mshono ambao utakaokuwa umeupenda zaidi. Hapa tunamalizia mishono yetu mizuri ambayo imeweza kutoka kwa sababu nilipokea comment, nilipokea mishono muda sio punde, kwa hiyo nikasema niweke mishono ambayo nimeipokea kwanza, then tutaanza kudeal na mishono yetu mizuri ya mabaibui classic. Ni vitambaa vizuri, vitambaa vyake ni quality, alafu vinakuwa vina stone stone, vinakuwa vinawaka. Yaani mabaibui yetu unaweza ukavaa hata usiku mpendwa, na ukatokea tu na ukawa umependeza sana. So stay with me here, tuangalie mishono kutoka mwanzo hadi mwisho. Tukianza kuchagua mishono ambayo nimeiweka hapa, yote ni mishono quality ambayo mtu anaweza akavaa na akapendeza. Kwa hiyo tutadeal na mishono hiyo ya mabaibui ambayo nimeweza kuiandaa hapa siku ya leo. So baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Na hapa tunaangalia kwanza mishono ambayo tumeweza kuiweka, then tunaendelea na mabaibui yetu. Tukianza na baibui la kwanza, tukiangalia muonekano wake wa hilo baibui kutoka juu mpaka chini, unakuwa una kitambaa chingine kwa nyuma. Hilo baibui limekuwa limewekewa kitambaa kwa juu ambacho ni kizuri. Hicho kitambaa chake kinakuwa kina shine, lakini hili tunaona limewekewa upande mmoja, unaweza kumesh na mtandio na ukapendeza sana. Kwa hiyo siku hizi mabaibui nayo yanakuwa na mitindo tofauti tofauti. Sio mabaibui yote ambayo yanakuwa na mtandio mweusi, lakini sasa hivi mitandio inakuwa ni ya rangi tofauti tofauti. Jamani, utandawazi, kila siku mambo ni mapya, yaani kila siku kunakuwa vitu vipya. Hii yote ambayo tunaiona hapa ni still bado ni mabaibui mazuri tu na ya kuvutia. Hata mwenyewe ukiangalia unaona yes, jamani, hili baibui naweza nikavaa na nikapendeza sana. Kwa hiyo mabaibui bado ni quality na ni mazuri sana, hata ukiangalia mabaibui yako very quality. Tu discuss sasa mabaibui haya kwa undani zaidi ambayo tuweze kupata the best jamani, si ndio? Okay, tukiendelea na hizi ni nguo. Yaani hapa kote tunazungumza kuhusiana na Turukian fashion. Yaani tukisema hivyo Turukian fashion tunazungumza kwa sababu mabaibui haya yametoka Uturuki. Kwa hiyo Turukian fashion, kwa hiyo tunadeal na nguo nzuri za Uturuki, lakini pia kuna aina nyingine za mishono ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Tukiangalia huo hapo ni free size like batiki, ni nzuri na kupendeza sana. Blue color unazidi kutofokea ukiwa na nakshi zake kama hizo za kupendeza. Then hapa katikati kunakuwa na mpasuo kwa chini na unakuwa umependeza sana katika muonekano. Unajua katika mavazi unaweza kutafuta tu vazi moja ambao mawili yanakaa ni simple. Ni mazuri lakini akawa ni simple sana, hata mwenyewe kwenye kuvaa unasema jamani, hapa mimi nimetokelezea. Kwa hiyo sio lazima udamshi sana kutafuta mambo mengi, kwa sababu nguo unapokuwa unainogesha sana nayo pia inatisha. Kwa hiyo unaweza katika kudesign, sababu sisi tunadeal na kudesign, nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Katika kudesign unaweza ukadesign shingo au unaweza ukadesign mikono, then huku chini kukawa ni simple tu kawaida. Unaweza ukadesign chini peke yake, mikono ikawa ni kawaida, lakini still bado mtu anaangalia kipande cha juu. Kwa hiyo pendeleza sana kama ni designing uweze kudeal sana na kipande cha juu, yani kutoka kwenye kifua mpaka kwenye tumbo, mikono unaidesign vipi, hapo ndo utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Huku chini sio sana. Lakini kama unatamani sana kudesign then unatamani kuonekana ni watu tofauti, unaweza kudesign aina hiyo ya mshono. Ukaweka lesi katika ndani, ukashona mshono kama kimono, ambao kimono kama kaftan, sio kimono, kama kaftan, ambao kaftan unakuwa una Hapa mbele unakuwa unaungwa. Then huku pembeni ukaweka wavu kama huo tunaona hiyo lesi. Ukaweka lesi pembeni huku, ukawa umemaliza mchezo. Kwa hiyo yani fuatilieni sana TZ Fashion. Upate zile ideas za mishono ya kisasa. Sababu tunachokifanya ni kuleta mishono mizuri. Kwa hiyo unapata ideas ya mishono mingi sana, unapata ideas ya vitu vingi sana utakapokuwa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo fuatilia, kama ndio mara yako kwanza, hakikisha una subscribe ili usipitwe na video ambazo tuna upload hapa. Maana tuna upload video za mishono ya kisasa kila siku. Kwa hiyo unapata bahati ya kuweza kuona mishono hiyo vizuri, lakini pia kupata bahati ya kuweza kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion, ya kuhusu mishono. Kama si tuna deal kuhusiana na mishono pamoja na makeup na hina. Kwa hiyo na styling za nywele, kusuka, zile bob, kuweka wig, zile bob zote tuna deal nazo. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuchagua hapo unaenda sehemu gani, unaenda kwenye face, urembo au unaenda kwenye fashion designing. Ni wewe mwenyewe kuweza kuchagua hapo wewe utaingia sehemu gani, kufunga utafunga vilemba, lakini kote tuna deal, tuna base kote huko kupaka hina. Maana jamani, sisi ni watu wa Tanga. Kwa hamjui, sisi ni watu wa Tanga, na Tanga without hina bado haujakuwa Mtanga. Kwa hiyo tuna zile red hina, tuna black hina, tuna zile red hina pamoja na piko. Kwa hiyo siku hizi watu wana red hina jamani. Piko sio sana, lakini siku hizi mambo ni red hina. So unataka kujua mambo mengi, unaweza kutafuta kwenye namba yetu 0685 11 40 94. Tutafuta hapo, nairudia tena 0685 11 40 94. Tutumie message then tuambie una tatizo gani, sisi tuweze kukusaidia. Unataka kujifunza, maana tuna darasa tarehe 1, tuna darasa la mishono tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Tutakuwa darasa tumelimaliza la kuonyesha, la kufundisha watu wale ambao wanataka kudesign, na halita charge chochote kile, ila tutakuwa ni free charge. Kwa hiyo tutakuwa na hilo darasa. Kwa hiyo karibuni sana vipenzi vyangu kwenye darasa letu la WhatsApp, tutaweza kujifunza, lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok pamoja Instagram na Facebook. TikTok jina ni tz_fashion, Facebook ni Latifa Isa, Instagram tuna tz_fashion. Lakini pia namba zetu za WhatsApp ni hizo ambazo tumekutajia hapo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kutangaza nasi wanakaribishwa sana kutangaza nasi TZ Fashion. Karibuni sana tukutangazie vitu vyako, tukutangazie vitu vingi sana. So karibuni sana kwa wale ambao wanataka kutangaza nasi. Pia unaweza kututumia message kwenye uwanja wetu wa WhatsApp, namba ni 06 hiyo hiyo ambayo ni 0685 11 40 94. Unaweza kutuandikia message ukasema kwamba anahitaji kutangaza na nyie. Karibuni sana vipenzi vyangu. I hope katika video hii mtakuwa mmeenjoy sana, mmefurahi sana. Video hii mtakuwa mmeenjoy na kufurahi sana. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kunifuatilia. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni kusubscribe na kulike na kucomment video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Shukrani sana, niwatakieni siku njema. Bye bye, tukutane next time. Ciao.